So umzigo bana unatoka nchini Marekani na unakutanisha watu hao wawili, jamaa anaitwa Proso, huyu mwingine anaitwa John. Hawa wawili wanafanya kazi benki, lakini huwezi amini, licha kwamba wanafanya kazi benki, wana kazi ya pembeni, hiyo pembeni wanaifanya ikiwa hawataki, lakini kama hawaitaki, hawa wawili wanatamani waweze kupata mishkaki, na hata kama sio mishkaki, wakifika, wait, ina maana muda wote walikuwa wanapoteza muda tu. What a controversy. So like that.
Nipe na ile umzigo utakie.
Yeah. Yeah. So huu mzigo hauhitaji popcorn wala snacks bones kuweza kuutazama kuumaliza, kwa sababu unaelezea struggle and hope zitakazokuacha cuffs. Ukiutazama utakuuliza. Naweza kidogo kuelezea kwa nini nilitumia phase hii kwenye movie hii kidogo sana. Nilisema mzigo hauhitaji snacks and bones wala popcorn kwa sababu wenyewe ulikuwa unakupatia zile goosebumps kuweza kuutazama, lakini pia ndani yake ulikuwa na struggle and hopes, matarajio na struggle za mule ndani, na utakuacha in cuffs kwa kufunga kuweza kutazama mwanzo mwisho.
Goosebumps. Na utakuuliza.
Yeah, utakuuliza pia. So yeah.
Sema na mimi nililia ile movie.
Really?
Serious.
Yeah.
Yaani machozi kabisa.
Sasa nakupata nyingine ya kwenda kulia.
Ah, Mr. Kulia. Ila nitajie tu.
Utakulia tena. Kuna hii movie nimefanya juzi kati hapa, ni kama Straw lakini ina story nyingine.
Inaitwa
Inaitwa Night Always Comes. Kwamba usiku wa ugiza kila muda unakuja.
Yaani hizo ni nyakati ngumu.
Yo, hii movie mpaka tamani umtoe mtu kwenye TV umwambie, yo, like.
Kila siku zinakuja.